Niko kwa niaba ya wazee wa Itale. Nashukuru ndugu wazee wa Itale kufika kwenu hapa kuonana na mkuu wa wilaya wetu. Tunasema asante sana. Kama walivyotangulia kusema wengine, ila mimi naitwa Sabini Shiyawi Ndidi. Nitatoa neno kwa niaba ya wazee wa Itale kwamba wewe kweli ni jembe letu la Itale, wewe ni mtoto wetu, wewe ni baba wetu, wewe ni mama wetu, ila kwa cheo ni mkubwa, kwa umri ndio maana nasema wewe ni mtoto wetu, ni mtoto lakini unatufaa sana. Ndio maana sisi wazee wa Itale tukaanza kutafakari, huyu jamaa amefanya hili, tufanyaje nini na yeye? Tukakaa tukaona, hili jambo tulifikishe mbali. Tukaenda tukamuita mwakilishi wetu diwani. Diwani, sasa bwana, sisi tunataka tukutume uende kwa mkuu wa wilaya wetu, yule mtoto wetu, mbona ametugusa kwenye roho. Uende umwite, usiseme lolote, ukamwambie eti wazee wa Itale wanakutafuta, nenda. Hata akisema mwaka huo, lakini amekubali, sisi tutafurahi kwa sababu yeye amekubali. Marejesho akasema bwana amekubali. Ndio bwana, tukaona tuna furaha mno mno, yani mkuu wa wilaya wewe ni mtu mkubwa sana. Wazee wa kijiji wanakuita nakubali. Mungu akusaidie sana, yani Mungu akusaidie. Unajua Mungu alitengeneza nchi, aliona kwamba nchi inakuwa na uongozi, na Mungu akaweka wafalme ili waongoze vizuri watu wanaomwabudu Mungu. Sasa hapo na serikali kawepo ikakuweka wewe, na Mungu ndiyo anayewapa watu vyeo. Na sisi wazee wa Itale tunasema sisi wazee wa Itale pamoja na wachungaji pamoja na waumini pamoja na wote tunakuombea kwamba Mungu akunyeshee kidole wewe, akuongezee cheo, kama ni mkuu wa wilaya upate cheo uwe mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa anachukua wigo mpana, unahudumia watu wengi. Wewe unafikiri kama ulipo hapo unajiwaza kwamba hao watu ni watu ambao ni watuma kwamba njoni hivi. Wewe hujui kwamba kumbe ninafanya vizuri. Wewe umefanya vizuri, utasikia kwenye risala, shule umetufanyia vizuri, inakuja umeme, inakuja yani barabara. Sasa wewe mwenyewe kama unavyopita imelingana na mwanzo pale mkuu wa wilaya. Ndio maana tukaona wewe isiwe mkutano, iwe ni maongezi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ujumla tunakushukuru sana kwa yote uliotusaidia kama wananchi wako na sisi wazee tunasema asante. Tunashukuru, tunatoa shukrani zetu. Tumekuandalia mbuzi wawili, miti ya michungwa miwili, miti ya parachichi miwili na mundu au nyengo moja kwa ajili ya kusafishia mazingira ya nyasi, kupunguza nyasi. Mwisho tunakutakia kazi njema na Mungu akubariki, akusaidie katika kutekeleza majukumu yako yote. Asante, karibu tena.
Mkuu wa wilaya, tunatoa zawadi hii kwa ajili ya upendo. Hii ni ishara tosha ya Itale kwamba tunakukumbuka unachotufanyia. Hii mbuzi chukua hii hapa. Nisaidie.
Kamata tu kamba. Takuwa ameshapotea. Unasemaje?
Hii mdu au nyengo ni kwa ajili ya maua yaliyopanda pale, kukatakata yale maua pale nje pale.
Fikia tu nyasi
Kufikia na tunyasi pale nje.
Mm.
Asante mkuu wetu wa wilaya. Hii ni ishara ya uhamasishaji juu ya kutunza mazingira na kujenga afya zetu.
Asante sana. Nyinyi wazee mmenipa ushirikiano mkubwa na wananchi wote wa Itale wamenipa ushirikiano mkubwa. Na ndio maana sasa hamasa ya kuja Itale na kuiwaza Itale inakuja yenyewe kwa sababu watu wenyewe wanakupa ushirikiano. Sehemu ambayo watu hawakupi ushirikiano ukiwa kama kiongozi, sio rahisi kwenda mara kwa mara na kuwafikiria na kusikiliza. Kwa hiyo hizo shukrani nizirudishe kwenu. Mimi nawashukuru zaidi nyinyi wote Itale, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametufanya tukamate mwaka 2020. Na hii imekuwa surprise kwa sababu mwaka huu 2020 huu ndio mwaliko wa kwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mheshimiwa diwani alikuwa hataki kuniambia kuna nini. Lakini sasa nikasema Itale kwa sababu ni kwangu. Sasa mimi sina haja ya kujua kuna nini. Labda wana jipya nikawasaidia hao watu. Kwa hiyo nilikuja naanza kufikiria na mwambia katibu tawala tubebe nini huku, hawa tunaanza kujiuliza ndani ya gari, mbona hiki tumefanya, hiki tumefanya, hiki bado. Nikaanza kumuuliza huyu nani, najua hapo umeme shuleni bado, umeme haujashuka shuleni. Mwenzangu akanikumbusha hata registration kuregister ile shule ile pale. Nikamwonyesha hii shule tumefika pale. Au hicho. Maki tu unajua mtu usipomwambia mnaenda kumfanyia nini au mnafanya nini, anajiuliza maswali mengi hata halali. Au nimewakosea nini hawa watu? Ngoja niende. Nikawa nakuja nawaza mambo mengi. Lakini kumbe mmetambua, na huo ndio wajibu wangu, wajibu wa serikali pia kuwasaidia na kuwasikiliza na kutatua changamoto pamoja. Tumefanya mambo mengi sana katika mwaka 2019. Tumekuja hapa, nilitoa mbegu za miti, si ndio? Kwa wale wenye vikundi vya mbegu za miti. Tukaenda kule bondeni wana kitalu niliwapa. Lakini pia tulitoa mizinga ya nyuki kwa vikundi, mnakumbuka? Katika mwaka huu tulitoa na hizi nyengo mnanipa leo, lakini tuliwahi kutoa nyengo kwa ajili ya kukatia kupruni miti, si ndio jamani? Mimi nakumbuka mambo yote haya na mengine mmeyataja kwenye risala yenu. Barabara. Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana, ulinifuata sana juu ya barabara hii. Ilikuwa imetolewa kabisa kwenye bajeti, haipo kwenye bajeti, lakini tukasema hapana, iingie, na ndio hiyo. Lakini pia kuna tatizo la maji. Kulikuwa na tatizo la maji ambapo hakuna chanzo kinachofaa. Hatutaki serikali tujaribu tuweke maji alafu yakauke iwe kelele za aina nyingine. Bahati nzuri tuna maboresho sasa upande wa maji. Kwenye sekta hii ya maji tuna RUWASA itashughulikia maji. Na hii tatizo mpaka jana nilikuwa na engineer. Tatizo hili anaelewa na tumeongelea jana. Sijui kama nilikuwa najua au vipi. Lakini jana tumeongea na engineer mpaka muda fulani wa usiku kwamba hawa Itale, hebu tafuta chanzo cha uhakika. Kasema amepata, ametuma wataalamu wamefanya survey hapo, lakini amepata. Lakini mimi nataka nije nihakikishe muwe mmepata chanzo cha uhakika hata kutoka milima ya Ibaba. Ile nyengo itanisaidia sana hasa katika kipindi hiki cha majani. Majani yamekuwa mengi pale nyumbani, itanisaidia sana. Nawashukuruni, na hiyo ni kumbukumbu yangu nzuri sana. Nitaenda, haina jina, ila nitaenda kuandika na spoku au kisu chenye moto pale Mkude kutoka Itale. Zawadi.
Nitaenda kumalizia kuandika zawadi kutoka Itale mwaka 2020.
Sawa sawa. 5 na 20.
Umeniangukia vizuri.
Sawa sawa.
Lakini pia mmenipa miti michungwa na mparachichi. Nashukuru sana. Nitaenda kupanda pale nyumbani kwangu. Pale nyumbani ninapoishi sijapanda mparachichi. Miti mingine nimewahi kupanda, lakini mparachichi sija. Na ile miti ya michungwa nitaenda kuigawa pale pale kupanda ili muwe na alama Itale pale ofisini kwetu makao makuu ya utume. Na nitaandika baadaye mti ukikua vizuri, taandika hii zawadi kutoka Itale. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.